Kikatiba, afisi ya elimu katika kaunti ndogo ya Samia katika kaunti ya Busia inahofia kuongezeka kwa mimba za mapema miongoni mwa wasichana wa shule, hali ambayo inaathiri masomo ya mtoto msichana. Akizungumza katika shule ya Muramba, mkurugenzi wa elimu Susan Mitei amesema kuwa visa vya kina baba kupachika watoto wao mimba vimeripotiwa, huku akiwataka wazazi na viongozi kulinda elimu ya wasichana. Aidha, mwakilishi wa kike Busia Catherine Omanyo ameomba wanaume kuachana na wasichana wa shule na kuwaunga mkono kimasomo.
Na yeye ana.
Mimba ya mapema ndiyo changamoto sana hapa Samia, na tukiongea saa hii niko na wasichana wengi hawajafaulu kwenda grade 10 sababu wako na mimba. Tuko na wasichana wengi wako kwa mashule za upili sababu ya mimba. Wakati unaitwa kwa kesi inahusu baba ndio amenyemelea msichana yake amempatia mimba, nikajiuliza hii ni dunia gani? Tafadhali, niko na kesi 5 kama hiyo mheshimiwa, incest. Na nikashangaa msichana anaenda kuzaa mtoto, huyo baba atamwita mjukuu ama mtoto yake.
The boys, the men, our daddies, our brothers, who is pregnanting our girls. Sana wanaume, mwanamke kama anasoma haimaanishi anakutisha kwa vyovyote. So kama mwanamke ameenda shule, jivunie. So ukioa mwanamke ambaye anaongea kizungu kwa boma, jivunie. Mwanamke ambaye anavaa suti asubuhi anaenda kazini, jivunie.